SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.
Barakatu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuja na nasaha kama ilivyo kawaida, endelea kuwa nasi katika kufuatilia chaneli yako pendwa ya Mafatihul Jinan TV katika kufaidika na dini yako. Leo kidogo tuzungumzie baadhi ya mambo ambayo yanajitokeza kila mwaka katika maisha yetu wanadamu. Mambo yenyewe ni haya mambo ya masikukuu, kusherehekea visikukuu ambavyo kwetu sisi vinatupa hasara. Kuna baadhi ya visikukuu ambavyo vinatupa hasara sisi, na kuna sikukuu ambazo sisi tukisherehekea sikukuu hizo tunapata faida kubwa sana kwa Mola wetu. Katika hili ndugu zangu Waislamu, tuhusike na aya moja. Allah anasema, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Allah anasema kwamba awalam yara alladhina kafaru, hawaoni wale waliokufuru kwamba anna samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma, kwamba hawaoni wale waliokufuru kwamba mbingu na ardhi vilikuwa pamoja kisha tukavibandanua, mbingu tukaipeleka nafasi yake na ardhi ikabaki nafasi yake. Waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, na tukajalia maji kila kitu kuwa hai. Afala yu'minun, hawaamini. Ni watu gani ambao Allah anawazungumzia? Alladhina la yu'minuna billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, ni watu ambao hawamuamini Allah, wa malaikatihi, pia hawaamini malaika wa Allah, wa kutubihi wa rusulihi, hawaamini vitabu vya Allah, hawaamini mitume wa Allah, pia hawaamini kiyama, kwamba yaumul akhir, kwamba siku ya kiyama ipo, siku ya mwisho wanadamu tutafufuliwa na tutaulizwa. Hawaamini. Wala yu'minuna bilqadari, pia hawaamini qadari. Hawa ni watu ambao katika arkanul iman hawamo, ni makufar, wamemkufuru Allah. Ndio maana Allah anasema awalam yara alladhina kafaru, hawaoni wale waliokufuru ambao ndo hawa wapo katika kila hatua kuhakikisha mambo yao yanasimama daiman na watu wayasherehekee kila mwaka. Ndugu yangu Muislamu, kitu ambacho unatakiwa ufahamu ni kwamba sisi wanadamu tuna sherehe zetu ambazo tunatakiwa tusherehekee, ndani yake mna faida kubwa, na kuna sherehe ambazo ukisherehekea wewe unapata madhambi. Ndo hizi sherehe ambazo tayari zimeshakuja na mara nyingi sana zinakuja, na leo wanadamu wako katika kujishughulisha kusherehekea, wakiwemo Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lakini leo nazungumza na wewe ndugu yangu Muislamu, hivi kweli unayo akili ya kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa Mungu? Kwa itikadi zao wanasema kwamba amezaliwa Mungu wao, na wewe unajumuika katika kusherehekea sikukuu hiyo. Na Allah anasema alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu shariku fil mulki wa lam yakul lahu waliyyu min adh-dhulm wa kabiruhu takbira. Allah anasema kwamba sifa zote ni zake Allah ambaye hakujifanyia mtoto, walam yakul lahu shariku fil mulki, wala Allah hana mshirika katika ufalme wake Allah. Unapomtukuza Mola wako, mtukuze Mola wako kwa matukuzo yaliyokuwa makubwa, na sio kumtukuza Mola wako katika kumwasi, kwa sababu hizi sherehe ambazo wanasherehekea wao za Krismasi, za mwaka mpya, hizi ni sherehe ambazo zina maasi matupu.
Ukijumuika wewe Muislamu katika sherehe hizi, jibashirie unaandikiwa madhambi na Allah, kwa sababu ni vitu ambavyo havipo katika mafunzo ya Rasulillahi Mustafa alayhi salatu wasalam. Sisi wanadamu wa Kiislamu tuna sherehe zetu. Ukiangalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia yaumal jumua afdalul ayyam, siku ya Ijumaa ni siku bora. Yaani kwamba siku ya Ijumaa ni siku kuu yetu sisi wanadamu wa Kiislamu, ambayo ndani yake mna kumtukuza Allah, kuna kuswali pia. Katika siku hii ya Ijumaa mna saatul hijaba, muda maalum ambao Allah anawajibu waja wake kutokana na yale wanayomuomba. Siku ya Ijumaa tuna sikukuu nyingine, yaumul Idil Fitri, siku ya Idil Fitri, baada ya wanadamu kutoka katika mfungo wa saumu ya Ramadhan kwa kutii amri ya Allah, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wanadamu wanatoka katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, wanashiba uchamungu. Hawa Mwenyezi Mungu anawaambia washerehekee sikukuu hii ya yaumul Idil Fitri, siku ya kula. Pia Allah anasema kulu washrabu hania bima kuntum ta'malun, kuleni na kunyweni kwa yale mlokuwa mkiyatumikia. Kwa hiyo sikukuu hii sisi yaumul Idil Fitri ni sikukuu ambayo Mwenyezi Mungu ameturidhia sisi wanadamu tusherehekee kwa kula na kunywa vilivyokuwa vya halali, kwa sababu innahu la yuhibbul musrifin, Allah hawataki watu wanaofanya israfu. Kwa hiyo wewe ukifanya israfu unaandikiwa madhambi na Allah, kwa sababu israfu ni makosa. Na tuna sikukuu nyingine, yaumul haji, yaumul Idil Udhiya, siku ya hija, Idi ya kuchinja. Ni siku ambayo Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa adhanu minallahi wa rasulihi ila nnasi yaumal hajji al-akbari anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Allah anamwambia Mtume watangazie watu yaumal hajji al-akbari, katika siku ya haji kubwa, siku ya yaumul udhiya, watu watangaziwe maneno gani? Kwamba anna Allaha bari'un minal mushrikin, kwamba Allah yuko mbali na watu mushirikina. Na ni hawa ambao wamevuruga kichwa chako na wewe unajumuika nao katika kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya, kusherehekea sikukuu ya Krismasi, kusherehekea Pasaka na kadhalika, vitu ambavyo havipo katika mafunzo yetu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, tujitenge na vijisherehe ambavyo ndani yake mna kufuru na maasi matupu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anatuambia kwamba ijtanibu adai llahi fi aidihim, jitengeni, jihadharini, jiepusheni na maadui wa Allah katika sherehe zao. Ndo hizi sherehe ambazo mnajishughulisha. Kesho ni siku ya Ijumaa, kwa sababu leo sasa hivi ni al-yaumul khamis, leo tupo Alhamis, kesho ni siku ya Ijumaa ambayo ni siku kuu kwetu sisi, lakini wanadamu watatoka misikitini kumwabudu Allah na watakwenda kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya ambayo ndani yake mna maasi. Na huku kusherehekea vijisherehe kama hivi, ndo maana tunajikuta wengi katika Waislamu tunabaki kuitwa Waislamu kwa sababu ya vazi, na Uislamu unakuwa haupo tena, kwa sababu man tashabaha biqaumin fahuwa minhum, anayejifananisha na kaumu yoyote naye ni miongoni mwao. Kwa hiyo kule kujifananisha fananisha na mikufar hawa makafiri, kujifananisha nao sana, kujumuika kwenye vijisherehe vyao vya kumwasi Allah, ndo mnajikuta Uislamu wenu unabaki wa jina, kwa sababu nyinyi hamtaki kumcha Allah. Mwogopeni Mola wenu, hakika Allah anawapendeni sana, ndiyo maana akakuleteni sikukuu zenu ambazo ndani yake mna kheri, yaumul jumaa, yaumul Idi fitri wa yaumul Idi udhiya, pia na kusherehekea mwaka wa Muharram unapoandama. Hizi ndizo sherehe ambazo wanadamu wa Kiislamu tunatakiwa tushikamane nazo kwa sababu ndani yake mna kheri. Natumai ujumbe wangu utakuwa umefika. Nikuombee kwa Mwenyezi Mungu akuwezeshe kustahamili na kutokujumuika na watu hao katika kusherehekea vijisherehe vyao ambavyo ndani yake vina maasi.
Allah anakupenda, na mimi nitaendelea kukunasihi kila kukicha ili Mwenyezi Mungu akatupokee tukiwa salama. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.